Hapa njia ambazo unaweza kutumia teknolojia kukuongoza kufikia mafanikio ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni kuweka malengo na kufuata maendeleo. Program za kupanga kazi, tumia zana kama Trello, Asana au Notion kuweka malengo yako, kugawa kazi na kufuatilia maendeleo mbalimbali. Kalenda za kidijitali, Google Calendar ama Microsoft Outlook inaweza kukusaidia kupanga ratiba na kuhakikisha unadhibiti muda wako vema na kufanya vitu vyako vyote kama ulivyopanga. Lakini pia kuna elimu pamoja na ujuzi. Kozi za mtandaoni, jifunze ujuzi mpya kupitia majukwaa kama Coursera, Udemy pamoja na YouTube. Vitabu vya kidijitali, pakua vitabu vya kujifunza kwenye Audible ama Scribd. Kote huko unaweza ukajipatia elimu na ukajua ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikakusaidia katika maisha yako ya kila itwapo leo. Mitandao ya kijamii kwa kujitangaza vile vile. Kujenga chapa binafsi, yani kutengeneza nisemeje, naweza kuiweka hii umaarufu wako wewe mwenyewe. Tumia mitandao kama vile LinkedIn, Instagram pamoja na Twitter zamani X, kushiriki kazi zako na kuungana na wataalamu wengine. Kutangaza biashara, tumia Facebook Ads, Google Ads ama TikTok Ads kufikia wateja wengi zaidi. Mitandao ya kitaaluma, jiunge na jumuiya za kitaaluma na kupitia majukwaa kama vile LinkedIn au Slack kwa kushirikiana na watu wenye malengo yanayofanana na wewe. Ubaya kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu ambao wanajiengage na watu ambao ni watu tofauti. Yaani unakutana na mtu labda yeye ni mwanasheria amekwenda kufollow ama amekwenda kujiunga katika vikundi vya wanajeshi ama nini, vitu ambavyo havihusiki na taaluma yako, hauwezi ukapata msaada wa kiushauri zaidi. Lakini pia kuna zana za uzalishaji pamoja na ubunifu. Atumia program kama Canva kwa kuunda maudhui ya kuvutia. Atumia ChatGPT au zana nyingine za AI au kwa maana ya artificial intelligence kwa kuandika, kupanga ama kutatua changamoto mbalimbali ambazo unahisi kwamba zimekushikilia na kukukamata vilivyo. Sasa jambo la sita ni kufuatilia fedha pamoja na biashara. Huu ni uwanda mpana zaidi ambapo watu utakuta wanashinda huko kwenye mitandao ya kijamii kuangalia vitu vya teknolojia ambavyo vinahusiana na mambo ya fedha. Program za bajeti, tumia zana kama vile Mint, QuickBooks au Wave kufuatilia mapato na matumizi yako. Maduka ya mtandaoni, fungua biashara yako kupitia majukwaa kama vile Shopify, WooCommerce ama Jumia. Na mafunzo na ushauri wa AI, Artificial Intelligence. Tumia AI kama mshauri wa kila siku kwa kuuliza maswali, kupanga mikakati ama hata kutafuta suluhisho la changamoto zako mbalimbali. Umakini tu unapoomba ushauri ama unapokuwa unatumia kwa mfano hii ChatGPT, lazima uwe na wewe una akili ya ziada, yaani usijibweteke kwamba jibu lolote ambalo unalipata kwenye hizi AI basi ndo hilo ndilo final destination yako. Hapana, atumia, itakupatia mwanga ndiyo, lakini pia na wewe jipinde kutafuta maarifa mengine zaidi. ChatGPT iwe kama mwongozo wako labda, ama kukusaidia vitu fulani fulani, lakini sio kwamba unavitumia hivyo hivyo bila kufanya jitihada ya kujihakikishia zaidi. Tumia jitihada kujihakikishia zaidi, hasa pale ambapo unatumia AI kufanya shughuli zako mbalimbali. Kuweka mtandao imara wa kujifunza. Ajiunge na vikundi vya mtandaoni au wabia mbalimbali ambazo zinahusiana na malengo yako. Sasa kwa kumalizia ni kwamba tumia teknolojia ipasavyo, unaweza kuboresha mambo yako yote, kujifunza ujuzi mpya na kufikia malengo yako kwa njia iliyorahisishwa na ya haraka. Ni hayo kwa leo ndani ya Teke linalokujia. Mimi ni Franki Kashonde, endelea kufuatilia Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM.